Saria Malei, ni mkazi wa jiji la Arusha, na tunafurahi tumepokea mwaka vizuri. Tumefurahi, mji ulikuwa tulivu, watu wameshangilia mwaka vizuri, walioenda ibadani wamerudi salama, walioenda maeneo ya kwa mkuu wa mkoa kupata chochote kitu ambacho waliandaa mkuu wa mkoa, basi wamefanikisha kwa kiwango kikubwa. Kwa asilimia nilizoona mji ni salama, jiji liko tulivu. Na tunashukuru pia mwaka uliopita ingawa na changamoto nyingi, ila naona zimefanyiwa kazi. Serikali iko makini, ni serikali sikivu. Kwa hiyo tunaipongeza pia serikali. Tunaomba pia kwa mwaka huu mpya 2025 basi serikali waangalie watu wote, wajasiriamali, wafanyabiashara, pamoja na jiji letu la Arusha liko safi, liko clear. Kwa hiyo tunahitaji uongozi ufanye bidii zaidi kuweza kutuweka katika mazingira salama zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Faustini Malange, ni muumini na sali kwenye hili kanisa la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha mwaka huu mpya ambao tumeupokea jana usiku. Ni mwaka ambao wa kipekee sana katika mambo ya imani, kwamba imani yetu tuendelee nao kuipambania, tuishi katika imani, lakini kikubwa zaidi tuombe amani ambayo tuko nayo tuendelee kuidumisha. Kwa hiyo pia kwa upande wa serikali ni mwaka wa uchaguzi 2025, tunaomba amani kwa mataifa yote, taifa letu la Tanzania, ili angalau katika mwaka huu wa uchaguzi tupate viongozi ambao watakaowajibika, watakaofanya kazi. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana kati ya vitu ambavyo anavifanya ni kudumisha amani ya nchi yetu. Tunamwomba pia, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumlinda, angalau aendelee kutuongoza katika hii miaka inayokuja tena. Tunashukuru pia kwa Mheshimiwa Rais kwa busara zake kutuletea mkuu wa mkoa ambaye ni kijana ndugu yetu Paulo Makonda. Kuanzia amefika kwenye jiji letu hili, jiji limekuwa busy. Tunapata wageni kama hii alivyofanya juzi kuanzia tarehe 27, 28 mpaka jana tumeupokea mwaka vizuri, na tunashukuru kwa ajili ya amani ambayo tuko nayo na tutaendelea kuidumisha.